Kwa hiyo serikali iwe karibu nasi, na ikiwa haitakuwa karibu, sisi mapigano naona tuko tayari. Hapa nimekuja Tiwi, ambapo Tiwi pia ilichukuliwa inaitwa Diani Complex. Kutokea Diani hiyo ilivuka mpaka Tiwi inaitwa pia ni Diani Complex. Saa hizi tumekuja kwa mwenzetu naye ambaye sisi nafikiri si mara ya kwanza kutuona kwenye miji. Sisi tu watu tunaongea humu, baba yetu Ruto anatuona na hawa viongozi wengine pia wanatuona, lakini hawaelewi wanafanya nini. Mzee Ruto mimi ndiye namwombea, namwambia kwamba sisi alituahidi wa kwamba mashamba ataturegeshea, na mpaka dakika hii mchezo uendelea. Saa hizi sisi twafungia huu mtaa, twafungia mtaro. Hii ni kusaidiwa ama huku ni kuachwa? Serikali yatuona ama hatutuoni? Sisi bado tuwatumwa. Mimi niliongea safari nyingine nikasema Mdigo hajulikani, mkachukua Mwakwere mkasema yeye ni msemaji wa Wadigo. Kutokea aliposimama Mwakwere aliongea yapi kuhusu Mdigo? Ukiwa una njaa waambia mwenzako atuma mtu nenda kanunulie kitu, ama yeye tu anaweza kusema mtu fulani anumia. Sisi hatutaki kusikia mambo ya Mwakwere saa hii. Hatutaki kusikia Mwakwere ni mgombaji wa Wadigo. Sisi twatembea wenyewe, Mzee Ruto anatuona, isipokuwa kina mama bado kufika kwake. Lakini naona hawa wawili na si wawili walikuja huko, unawajua baba, hii mkutano wa Wadigo tuliungana kwa sababu kile mtu ambaye aliathiriwa lazima apate haki yake.